Mimba nyingi hutoka mapema, lakini sio kwa uchawi kama wengi ambavyo wanadhani. Huwa kuna sababu kadha wa kadha zinazopelekea mimba kutoka. Kwa hiyo kama kaa hapo nitaweza kuelezea sababu hizo zinazosababisha mimba kutoka ni zipi. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama utakuwa na changamoto yote ya kiafya, una changamoto yote ya uzazi, basi JWS Herbal Clinic ni zaidi ya suluhisho. Tumewasaidia watu wengi wameweza kuondokana na changamoto za uzazi. Sasa hapa nitakuelezea sababu ambazo zinapelekea mimba kutoka mapema, na nyingi hazitokani na uchawi kabisa, zipo kisayansi. Kwa hiyo kaa hapo niweze kuelezea, na kama una rafiki yako na ndugu yako mimba yake iliweza kuporomoka, basi aweza kushare naye video hii ili aweze kuelimika zaidi. Tunahitaji kujitambua zaidi ili tuweze kuondokana na baadhi ya changamoto zinazokuwa zinatukabili. Sababu namba moja huwa tunasema ni homoni za mimba kuwa chini. Tunapoongelea homoni ya mimba kuwa chini, tunaongelea homoni ya progesterone. Mwanamke anakaribia homoni 6 na kila homoni inakuwa na kazi yake. Kwa hiyo tukikwambia homoni zimevurugika, basi zimevurugika kweli. Kwa hiyo hapa homoni ya mimba kuwa chini ya progesterone, mimba huwa inashinda ile tunasema kwamba inafanya mimba iweze kushindwa kujishikiza vizuri kwenye mfuko wa uzazi. Ndio maana mara nyingi utaona hiyo mimba inaporomoka. Kwa nini inaporomoka? Kwa sababu progesterone ipo chini zaidi. Kwa hiyo ikishakuwa chini zaidi, ile mimba ni ngumu sana kujisikiza kwenye mfuko wa uzazi. Kwa hiyo ni sababu namba moja ambayo ni sababu moja kubwa sana ambayo wanawake wengi hawafahamu. Lakini sababu namba mbili ambayo inapelekea moja kwa moja mimba kuweza kuporomoka au mimba kuweza kutoka, watu tunasema ni maambukizi ya siri. Wanawake wengi wajawazito wamekuwa na maambukizi ya siri, wamekuwa na changamoto ya UTI ambayo tunasema ni urinary tract infection, wana changamoto ya fungus, wana changamoto ya bakteria, wana changamoto ya PID, pelvic inflammatory disease, ambayo tunasema ni maambukizi kwenye via vya uzazi. Wanatokwa na uchafu hawajali, wanakuwa na miwasho hawajali, wamekuwa wale watu wakipimwa kila siku akiambiwa na UTI hawajali. Sasa hii huwa inapelekea kuharibu mazingira ya mfuko wa uzazi bila mwanamke kujua. Kwa hiyo sasa kama mazingira ya mfuko wa kizazi hayatakuwa salama, ina maana automatically mimba ikiwepo au mimba ikiingia itaweza kuporomoka. Na hapa wanawake huwa wanaangukia pua na wengi huwa hawafahamu, lakini sasa ni vitu ambavyo vinapelekea mimba kuweza kutoka. Natoka kwa nini? Ya magonjwa ya siri. UTI sio nzuri, fungus sio nzuri kwa wewe mwanamke, PID sio nzuri kwa wewe mwanamke, lakini na bakteria sio nzuri kwa wewe mwanamke, inapelekea mimba kuweza kutoka. Lakini pia stress au msongo wa mawazo kupita kiasi. Jamani, tunapokuwa mtu anapokuwa mjamzito, epuka sana stress, epuka sana msongo wa mawazo, kwa sababu tunapokuwa na stress huwa inapunguza damu na homoni zinazozalisha mimba. Ndio maana unaweza ukashtukia mimba inaporomoka au mimba inatoka moja kwa moja. Kwa hiyo hakikisha unajitahidi unapokuwa mjamzito au mke wako anapokuwa mjamzito, basi empunguza mambo, usimpe vitu vinavyompa stress, kwa sababu damu ikiweza kupungua moja kwa moja, homoni zinazozalisha mimba huwa zinakuwa chini zaidi. Zikishakuwa chini zaidi, basi yule mtoto hawezi kusurvive kwenye hayo mazingira. Kwa hiyo ndugu yangu, hakikisha unalifanyia kazi, usimpe mkeo mawazo, itakusaidia. Lakini namba 4 tunasema ni magonjwa. Wengi wamekuwa na magonjwa ya changamoto ya pressure, wamekuwa na changamoto ya kisukari. Ni moja ya changamoto kubwa sana ndugu yangu ambazo utakiwi kuzilazia damu, utakiwi kuishi nazo, utakiwi kukaa nazo kwamba hizo umeshazizoea wewe na zenyewe ni marafiki. Ndugu yangu, weza kuzikimbia unapokuwa na stress au unapokuwa na hayo magonjwa hayo makubwa, ni hatari kwa afya yako. Na bahati nzuri tiba zipo ambazo zitakusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Kama una changamoto ya pressure, una changamoto ya kisukari, basi njoo kwenye programu yetu maalum ambayo itakusaidia kuondokana na changamoto hiyo moja kwa moja. Lakini kwa wale ambao wanakuwa wanataka chakula, basi kwa ajili kipo chakula kwa ajili ya hawa watu ambayo tunasema ni Bana King Pro. Bana King Pro ni unga mzuri sana ambao una kitu inaitwa resistant starch, ndio maana umesaidia watu wengi wa pressure na.
Presha na kisukari. Lakini pia kazi nzito au kubeba vitu vizito mapema. Kazi nzito au kubeba vitu vizito mapema. Jamani, wamama wajawazito, hakikisha mnapunguza kufanya kazi nzito, huchochea mikazo katika mfuko wa uzazi. Kwa hiyo mimba haiwezi kuishi, mimba haiwezi kudumu kama itakuwepo mikazo kwenye mfuko wa kizazi. Hakikisha unafanya mchakato, unaweza kuacha hivyo vitu. Kazi ngumu zipunguze. Wewe baba, basi hakikisha mkeo unamwambia kazi nzito basi akuachie kwa huo muda uweze kumsaidia, kwa sababu ni hatari kwa afya yake. Lakini pia mwisho tunasema upungufu wa damu au lishe duni. Damu inakuwa chache, ndio maana wengi wamekuwa wakipewa foliki. Damu inakuwa chache, na unapokuwa unakosa lishe duni huwa unakosa virutubisho muhimu vya kukua, ndio maana utaona mimba inachomoka moja kwa moja. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha mimba kutoka. Niambie hapo chini kwenye comment unafikiria wewe ni changamoto gani iliyosababisha mimba yako kutoka. Lakini hapa kuna dalili hatari ambazo ukiziona usizipuuze, unatakiwa kuzifuatilia. Namba moja tunasema maumivu makali ya tumbo. Kama unapata maumivu makali ya tumbo, ndugu yangu, hiyo ni hatari kwa afya yako, fuatilia vizuri ili uweze kujiokoa. Namba mbili, kutokwa na damu ukeni. Kutokwa na damu ukeni wakati huu una mimba au wakati wewe mjamzito, ndugu yangu, shtuka, ni hatari kwa afya yako. Namba tatu, mgongo kuuma sana mapema. Ndio umetoka kupata ujauzito, mgongo unauma sana mapema, hiyo ni hatari kubwa, hiyo ni red flag, unatakiwa uifanyie kazi. Lakini pia kizunguzungu na uchovu kupitiliza, unakuwa na kizunguzungu na uchovu kupitiliza, ndugu yangu, hiyo ni hatari kwa afya yako, unatakiwa ukafuatilie, ukaweze kuchunguza, kufahamu changamoto ni nini hasa. Tunachosema ni kwamba mimba ya mapema huwa inahitaji uangalizi wa haraka. Zingatia lishe, kupumzika, lakini pia kusawazisha homoni. Homoni zinaweza kufanya wewe uweze kuwa hivyo ulivyo. Tunasema mimba kutoka mapema sio uchawi, sababu hizi wengi hawazijui. Kwa hiyo komenti neno linda mimba upate elimu sahihi. Kama utakuwa na changamoto ya kiafya, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama utakuwa na swali lolote, basi tuko hapa kwa ajili yako. Karibu na Mungu akubariki.